Kwa nini maajenti wanaongoza makanisa? Mimi sijataja mtu, ni sawa? Lakini hawataki kuongoza watu sala ya toba. Unanielewa kitu nasema? Biblia hii ambayo tunayo Wakristo wote duniani imesema tubuni mrejee. Na Biblia nasema hivi, watumishi wa Mungu wamepewa neema ya kumuunganisha Kristo na roho za watu. Si ni sawa? Lakini wao hawaongozi watu sala ya toba. Hiyo ni moja. Pili, hawaongozi watu kujazwa na Roho Mtakatifu. Swali, hao watu maamuma hao umati huo unawapelekaga kwa nani? Maana Yesu anataka watu wake. Kama amekuruhusu kuhubiri kama hapa, lazima wale ambao hawajaokoka uwakabidhi kwake. Si ndio kazi nimepewa? Uwakabidhi kwake, kwa maana kuunganisha kwa Kristo tumepewa neno la upatanisho. Sasa kama hawakupatanishi na Kristo, sikiliza mwanadamu, unapatanishwa na nani? Sasa angalia, ukishaokoka majini hawezi kukufuata, maana umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na shetani anajua hiyo, anaambia njoo, mimi nitakupa upako, utafunguliwa. Na watu watadondoka ndio, lakini kama unadondoka hakuna mateso kuondoka, angalia mara mbili. Sijui kama tunaelewana. Hivi wewe umeacha mji wako na nyumba yako, unakwenda alafu unasikiliza neno la Mungu, huongozwi sala ya toba, na hujaokoka, na waganga unaenda. Sasa si umeenda kwa mganga mwenzako, ana tofauti gani? Kasoro tu ametumia Biblia, hata Biblia naye sina ruhusu. Ukisoma maandiko kimwili si anakuruhusu kufanya hata dhambi. Mungu aliniambia hakika hakika hawatafanikiwa, wataharibika wote. Maana wamefunikaga wale watumishi wa kweli, wakawaona kama sio kitu, wao wakaonekana kitu, wakainuliwa na shetani. Mimi nakwambia hivi, imefika mwisho wao.